Twendeni, twendeni.
Tunaenda. Leo nalala hadi kelele.
Mwanzo mwisho.
Unalala huku huku. Angalia baba
Mbona nasikia huyo baba anakaa humu?
Akae humu kwa ndugu zake. Kwao kuna mitaa hapo juu mnakata kule kuchuma.
Wao sasa si hayupo.
Wewe mbona nasikia kuna mtu kasema huyo baba anamtafuta si anakaa humu?
Mke wake nasikia si anafanya biashara hapa na usafiri.
Nasikia.
Sijui utumbo na miguu ya kuku.
Yuko sijui anapokaa kabisa yeye, kama yeye anapokaa yeye ni huku kuchupa kwa chini, ila humu kwa ndugu zake. Kwake huku kuchupa maisha hapo juu ndo tunaenda jamani.
Haya hapa. Tuanze kwanza hapa. Tuanze kwanza hapa. Nasema ni hapa.
Njia ipi karibu?
Karibu.
Ah, twende. Twende.
Mke wake nyumbani yuko.
Twende.
Mkeo kumbe nyumbani yuko.
Twendeni na pajuu. Njia hiyo ndio kwetu hapa.
Haya. Watamjua wote. Ungempata dada yake ambaye anajua yote alioelezewa.
Yuko wapi?
Dada yake anakaa nyumbani pale, Mama Ida hapatikani. Mama Ida. Mama Ida. Ndio yeye ndio mlengwa. Kwa mama zake atapata yuko kwa mama zake.
Apatikane ajielezee. Kwa huyu mke yupo.
Kazi yako.
Atakimbia. Kwa kelele hizi atakimbia.
Atajua mwenyewe.
Lema pia makelele siku ile.
Sawa.
Maswala yake mwanamume.
Haya, sawa. Sawa.
Mambo.
Safi jamani, njoo simama tuongee.
Tunaongea hapa hapa.
Unaona aibu?
Sioni aibu chochote.
Unaogopa wanawake?
Siogopi hata mwanamke.
We, mambo.
Poa, niambie.
Safi. We ni nani jamani hapa?
Saidi Sidadi.
Okay. Mjumbe. Mwenye njoo mjumbe njoo. Kaka yetu Saidi ni nani?
Saidi ndo rafiki yake bwana mkubwa mbakaji.
Rafiki yake akati hapa.
Ah, jamani. Ah, maskani. Msingizie Saidi, eti Saidi. Kwani imekuwaje? Mbona sisi tunaambiwa hili, tunaambiwa hili We.
tu. Mshenzi. Yaani kamharibu mtoto nyuma na mbele.
Wewe.
Tumesikia habari hizo. Afuka aliyemwanza mtoto wa dada yake.
Wewe usiniambie.
Alimwanza mtoto wa dada yake bondeni huko. Hapo yenyewe kakimbia kaenda kuloga Tanga. Akirudi yaishe.
Sasa nyinyi mnamvumilia kila siku.
Tumvumilie, si ndio tumchukue goli akitokea hata sasa hivi hapa. Yaani mshenzi, nashangaa hao wanafikiri wanachukulia poa wazazi wake upande wa kikeni. Washenzi nakwambia. Tukio kubwa hilo, je, ingekuwa mwana wangu ungekubali? Sisi tuna watoto wa kike ujue. Nakwambia tuna watoto wa kike.
Mnawezaje kumvumilia siku zote hizo?
Nakwambiaje, anakimbia anaenda kuloga. La kwanza tulimvumilia, lakini ili hapa kwa mwanae. Yaani sio tuwezi kulichukulia poa.
Mlimtazama mtoto, mlibahatika kumtazama, kumchunguza?
Wamemkagua 1 2 3 50 100 Temeke Yombo Dovya, hamna kitu.
Baba ameondoka nazo zote.
Eh.
Mzazi.
Unaambiwa mtoto analalamika baba huku ananyonya huku nyuma, baba ndo namna gani anaogopa kumpa mimba. Mbona shida kukwambia?
Ha.
Si wanaogopa tu.
Wengine wanaogopa.
Mimi nakwambia baba mbele ananyonya nyuma anapachika.
Nyie mmegundua lini? Nyie mmegundua lini?
Maneno si hapo. Imadi aongelewe.
Ehe.
Mtoto akitembea ndembe ndembe ongo.
Baba akapagawa, mtoto akicheza chura hivi.
Kwani mtoto wake ana shepu?
Ana shape.
Mbona sasa mdogo ndio kwanza form 1 kaanza naye la 4.
Habari mtoto asema mdogo.
Kaanza naye la 4. Alikuwa anamwambia wewe ukisema utakufa kimila isisemeke. Na mtoto mdogo kama yule, wakati sio Wazalamu kaida yetu tunaenda kunyolewa wapi? Mkoleni.
Kwa hiyo ina maana mtoto kashanyolewa au kajinyoa mwenyewe?
Kunyolewa 1 2 3, baba alikuwa ananyoa.
Ah, anasema.
Acha uongo kwa unatetea.
Kwa hiyo mtoto anasema baba alikuwa ananinyoa.
Nacho uongo wa nini? Watoto wa kike. Wana masiara. Mtoto alikuwa anasema baba alikuwa ananinyoa. Ila huku ana na kwapa. Sisi tumesikia hayo maneno. Wala tungemkamata babake tungemfanya nini hapa?
Angefanya kitu kibaya afa angekutana na watu wabaya, watu wasingeongea. Wangefanya vitendo.
Oya, waje na kituo waje nini, mimi naongea ukweli. Yaani ni mshenzi kama mamake kimaindi ya mahindi, babake wa mahindi, familia kimaindi mahindi, yani ni washenzi. Yaani hata mimi siwezi kumpa mtoto wangu ambebe. Ni mshenzi.
Wenyewe anaogopa tambeba, nani atamgea mtoto?
Kwa nyege gani?
Siku ile kamgea mtoto tukachukua hapa namna gani?
Nisikilize kwanza.
Kakojoa hapa hapa. Mtoto mdogo mchanga.
Ngoja.
Kakojoa. Ukweli.
Yaani huyo baba ndio kamshika mtoto kasikia.
Huyo baba kamshika mtoto kakojoa hapa hapa.
Kakojoa.
Tumekaa kwenye kiti hapa namna gani kakojoa. Oh baba.
Kwanza kwa nyege gani wakati wanawake wakausha damu 3000 4000 tuna nyuma kichochoro tu namna gani chap chapu.
4000 nyingi hadi buku sasa hivi kausha damu tena sasa hivi.
Hebu tuambie kwanza, siku hiyo anambeba huyo mtoto, alikuwa anambeba mtoto wa nani? Eti siku hiyo anambeba huyo mtoto alikuwa mtoto wa nani? Na ikawaje alivyombeba tu hamu ikamshika akakojoa.
Sikiliza, mimi siongei sana, kuna wengine wamekimbilia ndani humo. Wamewaogopa nyinyi, wapo humo watu wazima wenzake ndo wanakaa nao hapo.
Ndio marafiki zao. Ndio marafiki hawa.
Naam, poleni.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumevurugwa, tunaharibiwa na watoto wetu, watoto wanabakwa. Tumevumilia, tumeshindwa. Sasa hadi baba anabaka mtoto wake, mtoto wa kumzaa. Shogangu, unaweza wewe mama? Baba ananinyonya huku, hafu ananifanya huku, wewe mkubwa mzima ukifanywa huku unaonaje? Kwanza kwa mfano Bikira unaisikiaje?
Mchezo.
Kwa mfano mimi naongea ukweli, mimi nataka niongee huyu baba, huyu baba, huyu baba.
Usilie, usilie.
Nasema hivi, wajifunze, tumechoka, tumechoka, tumechoka.
Pole.
Na chanzo chote mambo hayo mimi nimesikia hapa hapa ujue. Hapa hapa nilipokaa kwamba mtoto dakika za mwisho alikuwa anamkazia mama yake, anambia kaoshe vyombo.
Baba anamnyonya maziwa mpaka maziwa
Mama hata mtoto anamwambia bwana mama mimi siendi kuosha vyombo. Kampiga kampiga dakika za mwisho nitamwambia babako, babako wenyewe mimi pia mme huyo baba wenyewe mimi mme wangu.
Subiri.
Sio swala dogo.
Wanaume wa Mwananyamala umewakilisha.
Sio swala dogo kwa vile mimi na mtoto wa kike anaitwa Aini.
Na uso peke yake mimi mtoto wa kike anaitwa Leila.
Wanaume wamechachamaa. Mjumbe, wanaume wa Mwananyamala wamechachamaa. Hawakubaliani na vitendo wanavyofanya baba.
Jasi bendi nyuma sheli kimboka. Yes tu.
We, ashakumsi matusi. Haya, hali imekuwaje? Mbona hali imechafuka Mwananyamala dada? Kwani dada imekuwaje?
Hatari.
Imekuwaje dada mpaka hapa tulipo hatuelewi?
Yaani hatuelewi, lakini wanawake wenzetu liswala wanalichukulia poa.
We.
Yani wanalichukulia baridi kabisa, hata hatuelewi, sio nguvu za kishirikina. Mtoto alikuja kunihadisia mimi, sio kama kaja moja kwa moja kwangu.
We ni nani yake umeniambia?
Dada yake.
Dada wa?
Namuita.
Shangazi yule mama wa mtoto aliyelawitiwa. Kwa kulawitiwa.
Lawitiwa.
Waliniita nikawakuta watu sita chumbani, sio peke yake. Nikawakuta watu sita. Wakaniambia ongea na huyu mtoto. Msikilize anachokiongea.
Ukamsikiliza.
Mimi mawazo yangu nikajua yule mtoto kavunja ungo, kwa kuwa bado hajavunja ungo.
Ndio. Ndio.
Nikataka niongee naye pale, mamake mkubwa akasema tutoke hapa, mamake atatusikia, yuko nje kwenye biashara. Nikauliza kwani kuna nini? Akasema hata wewe tutoke twende uani umsikilize. Tukatoka kweli mpaka uani, tukasimama kwenye dirisha, kuna kisima hivi. Yule mtoto akaniambia hapa pia dirisha, watu watanisikia, tuame. Nikamwambia basi twende ndani kwangu. Tukaingia ndani kwangu. Mimi mume wangu alikuwepo.